بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa kitabu التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح ambacho ni mashuhuri kwa jina Mukhtasar az-Zabidi, yani mukhtasar ya Sahih al-Bukhari للإمام العلامة زين الدين أحمد بن أحمد ابن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kitabu الصوم na hadithi ambayo tutaanza nayo leo. قال رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. من لم يدع قول الزور والعمل به، أي من لم يدع الكذب والميل عن الحق والعمل بالباطل، yoyote ambaye hatawacha uongo, kuzungumza urongo na kumili kutokamana na haki akaiwacha akaitendea kazi batil. Na hivi vyote vilivyotajwa ni katika tabia mbovu ambazo atakikana Muislamu ajiepushe nazo siku zote, na zaidi anapokuwa katika ibada ya saum. Na huu ni mfano, lakini yaingia ndani yake kila maneno machafu, kila maneno maovu na kila vitendo ambavyo havilingani na Muislamu. Na vyote hivi tulivyovitaja ni haramu katika kila wakati kwa Muislamu, ingawa akiwa katika ibada ya saum ni zaidi. Falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, wa ma'nahu suqutu al-ajr. Maana yake maneno haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na mja kama huyu kuacha kula kwake na kunywa kwake. Ni maana ni kama hakuna tofauti baina yeye akiwa hakufunga au akiwa amefunga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana ajiri yoyote. Ujira wake wa somo yake aliyofunga umeanguka. Walaysa ma'nahu an yu'mara bi an yada'a siyamahu, na wala hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia kuwa Anayefanya jambo kama hili basi aamrishwe kuacha kufunga. La, wa inma ma'nahu at-tahdhiru min qawli az-zuri wal 'amali bihi. Maana yake maneno haya ni tahadhari na onyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muislamu ajiepushe na uongo na kuutendea kazi uongo, ajiepushe na kila aina ya batil wakati uko katika ibada ya somo. Na nakariri kuwa haya yote ni haramu hata katika hali yake ya kawaida, lakini hapa imetiliwa mkazo kwa utukufu wa ibada ya somo. Kwa hivyo ni tahdhir kutokamana na kusema uongo na kuutendea kazi, haithu innahu yakunu sababan fi nuqsani ajri ibadatin min afdal alibadat. Sababu kufanya kitendo kama hicho ni sababu ya kuleta upungufu mkubwa katika ajri ya ibada ambayo ni miongoni mwa ibada tukufu na bora, bali ni mojawapo katika nguzo za Uislamu. Yad'u ar-rajulu ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu wa yanqusu thawabahu qawlu az-zur wal 'amalu bihi. Yani mtu awacha kula kwake, awacha kunywa kwake, awacha shahwa yake, mambo yote haya takriban ni mubah, yote ya kula, kunywa na kumkaribia mkeo au kumwingilia mkeo ni mambo mubah, haya kukatazwa kisheria, lakini saum wajizuia nayo. Sasa ikiwa mtu aweza kujizuia kutokamana na halali na mubah, vipi hajizuii kutokamana na kile ambacho ni haramu, wakati aslan tangu na mwanzo kile cha haramu atakikana ajizuie nacho hata akiwa hakufunga. Kwa hiyo kuna mambo ambayo akiyafanya Muislamu ni sababu ya kumpunguzia au kumkosesha kabisa ajiri yake ya ibada kama hii ya somo. Man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Na hizi ni katika adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tujipambe nazo wakati tunapofanya ibada ya somo, kuwa mtu awe atajiepusha kutokamana na mambo ya kubatilisha na kuvunja na kuangusha ajiri ya somo yake. Qala rahimahullah wa anhu radiyallahu anhu الحديث المتقدم, ni hadithi imetangulia huko nyuma. Kullu amali ibn adam lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Wa qala fi akhirih lis-sa'imi farhatan yafrahuhuma idha aftara fariha wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi. Kullu amali ibn adam lahu, أي فيه حظ ومدخل لاطلاع الناس عليه. Kila amal anaoifanya mwanadamu huenda kukawa na sehemu na kiingilio cha watu kumtizama, kumuona akifanya ile ibada. Bimaana yawezekana ikiwa hakupigana na nafsi yake kwa wepesi sana kuingia katika nini? Arriya.
katika zile ibada anazozifanya. Fahuwa yataajjalu bihi thawaban minan nas wa yahuzu bihi hadhan min ad-dunya. Akiteleza aweza kufanya haraka kutaka malipo kwa watu na kujishindia sehemu katika dunia, kwa kuwa watu wamuona ni mtu wa ibada, akajionyesha katika hilo akapata katika dunia. Illa saum, isipokuwa ibada ya saum. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa innahu li wa ana ajzi bihi, ay fa innahu khalisun li. Hii saum ndiyo ibada ya pekee ambayo yote yaelekezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa mtu ajitangaze. Hakuna mtu anayeiona ibada ya saum, yani mtu akisimama haonekani ibada ya saum, labda ajizungumze mwenyewe. Maana asl ya ibada ya saum ni sahali zaidi kuwa na ikhlas kuliko ibada yote nyingine, kama tulivyotaja, isipokuwa mtu aanze kujitangaza. Ndiyo yale nimeswali na khushu', pia ninafunga, nimefunga. Na kuna wengine wana njia nyingine ya kujitangaza, haswa katika ibada ya somo ya sunna. Kaona amejianika msikitini mlangoni siku ya Jumatatu ama Alhamisi, tandika pale viazi vya karai, sijui bajia, tende pale na nini, kila apitaye, karibu bwana kufunga leo. Anayepita, karibu bwana, jamaa ataka tufunge bwana siku kama hii. Kumbe pengine atakufunga kufunga, lakini wako watu namna hiyo, kila anayepita atakaribishwa ili aonekane kwa yeye kwa pale amfunga. Mwisho wa kuisha ikawa ni kujitangaza na riya, wal billah, wakati ilikuwa ndiyo ibada sahali sana mtu kubakia kuwa ni siri yake. Na sio kila anayesema amefunga kama tulivyotaja katika darasa za kule nyuma atakuwa ni murai. La, yawezekana mahali kabidi useme amefunga. Tukataja mfano, mtu amekualika, karibu njoo tule, la, asije akakuchukulia vibaya, mwambie leo nimefunga, si kwa sababu ya ria, la, kujieleza mwenzako akuelewe, asije akafikiria hutaki tu kula chakula chake. Fa innahu li wa ana ajzi bihi la ya'lamu thawabahu almutarattib alayhi ghairi. Ni kama Allah asema hakuna yeyote anayejua thawabu na ajiri kubwa atakayoipata mwenye kufunga isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule mwenye kufunga hajui. Wa ana ajzi bihi ay atawalla jazaahu, mimi ndiyo nasimamia malipo ya saum. Na ulama katika kufasiri aya sura Az-Zumar, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wako waliosema kuwa wanakusudiwa hapa ni wale wanaofunga, ingawa aya ni aam, yaingia kila anayefanya subra, kwa sababu ibada ya saum ni ibada yahitaji subra. Kwa hivyo ajiri yao atakayesimamia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema lisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha lizawali ju'ihi wa 'atashihi haythu ubiha lahu alfitra. Anapofuturu mfungaji hufurahi kwa sababu ya kuondoka njaa yake na kiu alichokuwa nacho.
kwa kuwa sasa hivi amehalalishiwa kula na kunywa baada ya kutua kwa jua. Sasa pale anapokula ufurahi, na hili jambo kila anayefunga alifahamu kuwa pale anapofungua saumu yake huwa na furaha. Na kuna furaha nyingine ambayo ni muhimu zaidi, wengi kati yetu sisi huwa na ghafla nayo, furaha ya kutimiza ibada yako ukiwa salama, kuwa umeweza kufunga mchana wako mpaka ukaingiliwa na wakati wa kufuturu ukiwa uko salama, ukafurahia na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ibada yako imepita hali ya kuwa una siha yako na afya yako mpaka mwisho. Falhamdulillah. Kwa hiyo ni furaha. Kwa furaha haiko kwenye kula na kunywa peke yake, bali iko pia katika kuitimiza ile ibada, ukaitimiza kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo pia ni furaha. Ingawa wengi katika sisi furaha yetu iko katika nini? Kule kula na kunywa peke yake. Wallahu musta'an. Qala wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi ay bijazaihi wa thawabihi, na anapokutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala atafurahia jazaa na malipo kwa ibada ya somo aliyoifanya, atafurahia kwa sababu malipo yake na thawabu yake ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yafrahu biliqa'i rabbih jalla fi ula, pia atafurahi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo mtu akikutana na yule anayempenda, labda mzazi wake au ndugu yake au rafiki yake au mtoto wake, hajaonana naye siku nyingi hapa hapa duniani, ikaja siku akaonana naye, alikuwa msafiri akarudi akaonana naye, ile furaha inayokuwa kwa mtu muona ni furaha kiasi gani? Mtu akamuona yule anayempenda, ile furaha anayokuwa nao ndani ya moyo wake huwa ni furaha kiasi gani? Kaif bi rabbil alamin, kaif akija kimuona Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alitamani hapa duniani siku zote kuonana na Mola wake. Kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ni neema kubwa kabisa kuliko neema zote za watu wa peponi. Hakuna chochote watakachopewa watu wa peponi kitashinda ladha ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu min fadli. Na wako katika mapote ya ahlul bid'ah wanaoitakidi kuwa Allah haonekani, hata siku ya kiyama watu wa peponi hawatomuona. Na hii yanikumbusha tukio moja aliloeleza Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah, ataja kuwa bwana mmoja katika hao wenye itikadi kama hii ya Mu'tazila alikuwa katika kikao cha karamu, akawa yuwaleta zile falsafa zake za kusema kuwa Allah haonekani kesho akhira. Kuna mmoja katika awama amekaa pale, ikawa ili jambo la mkera sana, na yeye yuitakidi kuwa Allah ataonekana kesho akhira kama ilivyo katika Qur'an na Sunna. Ndio kauli ya ahli sunnati wal jamaa ambayo imetegemea adilla nyingi za Qur'an na Sunna. Akaitwa sasa, wewe fanya mjadala na huyo. Naye ami maskini hajui adilla, yeye wajua kwa hili jambo liko. Ile bwana asema, nikainua mikono kama jamani, itikieni amin, mimi nitaomba dua. Ya Rabbi, siku hiyo utakapotujalia sisi tukuone, mjalie huyu asikuone ya Rabbi. Huyu anayesema hakuoni, hauonekani, ya Rabbi mjalie asikuone. Yule bwana akamrukia mikono yake, basi usiombe hivyo bwana. Ah, si usema wewe haonekani. Sasa mimi nakusaidia na kuombea dua.
Kuwa inshallah kesho tukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuombea kuwa Allah akufanye wewe usimuone, sikusema onekane, lakini sisi hatuonyeshi, tumuone. Hahitaji hoja, maapizo tu haya akamfanya arudi nyuma, falsafa zote ziliruka. Saa nyingine hizi falsafa zaondolewa kwa akili. Mtu wa falsafa akwambia, waona huyu kuku huyu hapa. Mmoja mtoto Sheikh Abdurrazzaq aeleza amesoma chuo kikuu falsafa. Wakati wa kula babake amwambia, mwanangu, umepata faida gani katika elimu yako hiyo? Asema, faida nilopata babangu, naweza kumfanya huyu kuku mmoja tuamla mimi na wewe ukawaona wawili kwa falsafa. Naweza kukukinaisha kuwa hawa wawili. Ile baba akamvuta yule kuku akamwambia, sasa huu namla peke yangu, wewe yule wa pili kula wewe. Si wewe utankinaisha kuna wawili, huyu mmoja mimi namla peke yangu, huyo wa pili ulionikinaisha yuko, huyo kula wewe. Talala na ndaa na falsafa zako hizo. Almuhim, katika furaha atakayoipata mfungaji ni siku ile atakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho. Subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه أسيما كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال، siku moja masahaba wakiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale kulikuwa na vijana wengi kama hivi tulivyokaa hapa, kuna vijana wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shar shabab, enyi vijana. Akawahusisha zaidi vijana. فحث النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث على الزواج. Akahimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi jambo la kuoa. Ya ma'shar shabab, enyi vijana. Kisha akawaambia, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, ay man istata'a az-zawaj ووجد كلفته ومؤنته فليتزوج. Mwenye kuweza kufunga ndoa, kuoa, akawa ana uwezo, bimaana kile kinachohitajika katika mahari, kuandaa nyumba kwa kadri ya vile atakavyoweza, aweza kumsimamia yule mke anapokuja kwake, hivi vyote vaingia. Kadhalika ingia ndani yake nguvu za kuweza kufanya tendo la ndoa, ingawa haya mengine ndiyo yanayotangulia mwanzo. Faliyatazawaj, basi na aoe. Kwa vijana wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo, basi wakimbilie katika ibada hii ya ndoa, liyakunu ala kamalin min amri dinihim, ili wawe katika ukamilifu katika jambo la dini yao, wasiyanatan lianfusihim fi ghaddi absarihim wa hifdhi furujihim, fa innahu aghaddu lilbasar. Ili jambo litamsaidia katika kufumba macho yake, kadhalika kuhifadhi tupu yake, wa ahsanu lilfarj, wataka ngome ya kuzuia au kumzuia kutokamana na uchafu kijana kama yule, basi ni ndoa. Na hapa Twaelekeza wito kwa wazazi. Jamani, hebu tuacheni fikra za kimagharibi. Mzazi ana uwezo wa kumsimamia mtoto wake ndoa yake, bali ana uwezo pengine Allah amemruzuku, ana sehemu aweza kumweka mtoto wake. Basi kibarua kidogo tu atafutiwe, muozeshe bwana. Vijana wateseka hawa, nyinyi hamjui. Mababa wengine wakali kupita kiasi, mpaka yule mtoto aogopa kumwelekea babake kumwambia baba, inni maghlubun fantasir, mimi nishashindwa bwana, nitaka nusra. Akimwambia hivyo manake yale maneno atakayotolewa, wewe wajua mimi ninamuoa mamako miaka mingapi wengine na miaka 30, wewe basi. Hii hali leo unavyoiona ya mujtama kweli ya mtoto kubakia mpaka miaka 30, si wataka kumvurumiza katika uchafu yule mtoto. Na Allah amekupa uwezo mzazi, msaidie yule mtoto, msaidie katika hili jambo, usimwache. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alioa akiwa na miaka 13, 13 years old. Yuoa mtoto wake wa kwanza Abdullah ibn Amr al-As, tofauti ya umri wake na babake ni miaka 12. Yani bimaana pale pale katika miaka 13 akapata mtoto. Kwa tofauti ya baba na mtoto hiyo, wakitembea pamoja watu wakifikiria ni ndugu, kumbe baba na mtoto wake. Leo ukitembea na mtoto wako kama mjukuu bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuchelewa kuoa. Alafu nyinyi vijana nyinyi ambao mnasoma masekula hivi, sijui mna mipango gani? Mtu afikiria mipango mikubwa paka mtu afikiri paka nijenge, utakufa wewe kabla ya kufika kokote. Maadamu una njia ya kupata riziki yako, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, aoe na Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia katika riziki. Kwa hivyo wazazi bwana, waoneeni huruma watoto, waoneeni huruma. Waona haya tu kuambia, lakini watu wateseka bwana. Sasa mpaka mwisho aje afumaniwe mwanawe iwe aibu ya kazi gani? Kwa nini fikie huko? Kisha ndio mwanangu, si ungeniambia bwana kuliko kuniaibisha. Wewe ulikuwa mkali wewe. Tuulizeni sisi maimamu wa misikiti humu. Humu mbele huku ni ofisi kubwa hii. Ofisi kubwa sana. Mambo mengi yaje humu ambao labda mtoto wako hawezi kukwambia. Bana, zungumza na babangu bwana. Mimi najaribu lakini hanielewi. Mimi nafikiri hanielewi. Vipi umuelewi kwani si mwanamume? Hukupitia huko? Kwa hivyo Allah Allah, wito kwa wazazi. Mtoto miaka 14, 15 aweza muozeshe hata kama utamsimamia wewe. Nani aliyesema katika sharti la kusoma shule wewe mtu hajaoa? Nani aliyesema hivyo? Ikiwa waweza kumsimamia, jazakallahu khairan. Huyo mwanawe atayarishiwa skuli na nini na mkeo. Kutoka pale nda skuli bwana. Ana mtoto nyumbani ana nini na wewe umsaidie. Uonaje? Hebu tujaribuni. Utaona kama hapati A. Huyo atapata A huyo. Wengine hupata A minus kwa sababu kile kitu kina minus nyingi kwenye kichwa chake kile. Ndio umeona yuwa feli feli. Kweli wacha akili yake itulie. Urabbi. Nikiyazungumza haya marefu marefu, lakini vijana kama waweza kuzungumza hapa hawa wangepiga kelele kweli kweli. Na mimi bwana, na mimi bwana. Hebu itoke ofa hapa musikie. Nakumbuka wakati mmoja twasoma kule Yaman Damaji, akaja mzee mmoja na binti kama wa 7 wa 8 hivi. Kisha akasema kwa tulab alilm ambaye ataka kuoa mimi na mabinti. Kwani waliketi wiki moja ikuisha, wote washaolewa. Wiki moja peke yake. Twalikuwa walima tu sisi, walima tu, walima tu.
Wiki moja watu washaoa, alhamdulillah, wametulia ndani ya nyumba. Kwa hivyo kwa wazazi, Allah Allah, tuangalieni vizuri watoto wetu, tuondoe zile fikra za zamani zamani, mpaka amalize skuli, mpaka afanye hivi, si lazima. Bali anayetafuta ilmu ajijua kuwa alipooa akili yake ikatulia, akapata ilmu zaidi kuliko kabla ya kuoa, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kisha Mtume sallam لما علم صلى الله عليه وسلم أنه ليس كل شاب يملك ما يقدر به على الزواج, alipojua Mtume sallam kuwa si kila mmoja katika vijana amiliki kile ambacho kitamwezesha yeye kuoa, pengine labda hajiwezi, ni maskini. Dhakara li ummatihi ilaja dhalika, akawatajia umma wake dawa ya hilo jambo. Waman lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa ay qati'un lishahwa, ambaye hawezi basi Mtume sallam asema namuhusia ashikamane na ibada ya saum. Sasa wewe shangaa na kijana ambaye hafungi. Kijana ambaye hafungi ni moja katika mawili, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kisha huko upande wa pili, waman lam yastati' fa'alayhi bis-sawm. Sasa ikiwa hujaweza kuoa, shikamana na saum. Sasa huyu hayuko upande huu wala upande huu, si vituko hivi? Kinachofuata itakuwa ni fasadi. Kwa hivyo vijana ambao hawajapata uwezo wa kuoa washikamane na ibada ya saum, ndiyo alivyowaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia yale malalamiko yatapungua kidogo ikiwa mtu hana uwezo, ashikilie ibada ya saum. Si kula tu na kula tu wala kila kitu wewe wala tu alafu atarajia nini? Ukila kila kitu basi utazidiwa kweli, utazidiwa mpaka mwisho utakuwa unazungumza peke yako barabarani kweli. Kuna mmoja tulisoma naye, ilikuwa akisimama baada ya swala, shekhe ashamaliza swala, anambia shekhe unswali raka tatu, si tatu, zilikuwa nne kamili ya dhuhuri, lakini yeye waziona tatu, mara zungumza peke yake, sema yule muozesheni yule. Akiozeshwa huyo aziona nne vile vile. Saa nyingine aweza kukutia wazimu ya mambo. Funga, ikiwa huwezi funga, fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa ay qati'un lishahwa. Saumu yakata shahwa, yapunguza yale makali ya shahwa. Na usidanganywe eti hii hadithi inzungumzwa wakati wa Mtume swalla sallam, wakati ule kuna wengine wafanya maneno kama haya, wazungumza maneno ya kipuzi kama haya. Hii ilaji ni ya kila wakati, kila wakati, na itabakia kuwa ni ilaji la qiyam saa, kama alivyoeleza Mtume sallam. Mtume sallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa yule ambaye hawezi, hana uwezo, Allah hajamjalia uwezo, basi ashikamane na ibada ya saum, na biidhnillah ataiona kuwa ni dawa. Akiona kuwa nikifunga Jumatatu na Alhamisi bado nasumbuka, basi funga somo ya Nabii Allah Daud, funga siku moja siku moja kule mpaka Allah atakapokupa uwezo. Allah akikupa uwezo waweza kupunguza, usiwache kabisa. Basi ibada fanya hata kama ni siku tatu kwa mwezi, somo za sunna, Alhamisi, Jumatatu, si ukate kabisa kabisa, ongoja Arafa, na wengine ongoja mpaka Arafa, na ikifika Arafa atauliza magharibi mfika huyo mpaka ifike magharibi.
Unaweza kuanzia asri kama nilivyoeleza, uliza tu, jamani, bado masaa mangapi? Bado dakika ngapi? Kwa sababu hajajizoesha. Na pengine siku ile awe amefanya, yani ameteleza mara nyingi, ankunywa maji, sio ankula apple, sio ankula nini, hajazoea manake. Mara piga glasi ya maji, nasahau. Sawa, somo yako sahihi, umesahau, lakini yaonyesha kuwa wewe hujazoea. Na hii anikumbusha kile kisa cha Abu Huraira radhiallahu anhu na yule kijana anayemuuliza maswali, amwambia ya Aba Huraira, sumtu, mefunga mimi, fadakhaltu fi baiti sahibi faakaltu, yani fanasitu wa akaltu, naingia nyumba ya rafiki yangu hivi akanialika nikasahau nkala. Abu Huraira amwambia la bas, asomu sahih. Sema nikatoka hapo nikaenda kwa rafiki yangu mwingine akanipa maji nkanwa. Qala la bas, nasit, rabbana la tuakhidhna in nasina. Nikatoka nikaenda kwingine kule nkala. Mwisho Abu Huraira akamwambia innaka mru'un ma ta'awadta siyam, wewe mtu hujazoea kufunga wewe, yani wala mchana mzima hivi wasahau tu, wala wewe wala mpaka yani ikawa mchana wake kama hukufunga kabisa. Amekula huyo ghada, amekula sabuh asubuhi futur, amekula ghada, amekunywa chai ya saa 10, kisha kwa adhinio ndio mimi nafunga bwana. Sawa, ala niyya, rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, lakini yaonyesha kuwa haujazoea wewe ibada ya saum. Kwa hivyo jaribu, jaribu, mtu yote jaribu aqal shay siku 3 kwa mwezi, aqal shay, si lazima zifuatane. Sema yamul bid si lazima, uweza funga siku 10 za mwanzo moja, siku 10 za pili moja, siku 10 za tatu moja, mutafarriqa. Muhimu ufunge siku 3 kwa mwezi. Alhamdulillah, anta fi khair. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Kwa kufunga siku 3 ni kama umefunga mwezi mzima. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.